So unasema wewe hujai kula hata mayai na ugali. Eh?
Sijawahi kula.
Yaani njaa tu ndio imekuleta kwa nyumba yangu.
Unadhani ni nini imenileta?
Eh?
Nadhani nini imenileta? Kukula.
Na unakula we. Kwanza unajua juzi ulinishtua sana. Yaani kitu ambacho kiliniumiza ndani ya moyo wangu. Juzi ninakuleta teti hii siku hata hukunipea. Hiyo siku naleta sote na kangu mwine. Msichana unakula unamaliza na nilikuwa nimetarget nikule na wewe. Na kuja umefieka yote.
Kumbe ulisikia vibaya Mato, si ungeniambia basi.
Siku unakaanga aje vitu zingine. Hata unajua niko nakuangalianga venye unatafuna ugali yani wewe ni kama unalalanga njaa. Wewe unashinda.
Sasa hiyo ugali kidogo na ndio ya kuongea ama nikupe ukule?
Wewe kula tu si uko na njaa.
Ah, sawa basi.
So wewe kwenyu wewe ndio msichana peke yako ama kuna wasichana wengine?
Wako wawili.
Pia wanapenda kukula venye wanapenda hivi.
Kukula ni lazima.
So unataka
Ujenge mwili. Sasa mimi nakajenga.
Na ukikula umalize uoshe vyombo mopu kwa hii nyumba. Huwezi toka hapo. Mimi nimepika nimekuletea chakula ukula alafu utoka hapo.
Kwani nikikula lazima
Yeah, lazima ufanye kazi kwa hii nyumba. Wewe unakula aje uende tu, uende tu. Uniachie hapa vyombo vichafu. Unaosha hapa kati unioshie manguo. Unanifanyia kazi. Tayari cleaning. Ndio uende
Si nimepika, si nimekula. Mimi naosha.
Msichana unatoka huko na njaa unakuja kwangu kazi ni kukula tu kukula tu. Umeonja karibu chakula umalize kwa meko. Nimenyamaza. Eh?
Kwani ulikuwa unanichunguza?
Nilikuwa nakuchungulia sana. Ulianza na maji. Unaonja maji ya ugali. Eh? Unaonja chakula, unaonja mboga. Ani paka nini? Umemaliza hata mboga haikukuwa full venye nilikuwa nimeweka.
Si wewe ni mboga. Sijakuwa
Ukae ukijua ukitafuta mtu uendangi hivyo.
Sawa, nimesikia basi.
Unapeleka njaa yote ya kwenyu.
Pole.
Oshe vyombo umalize, uoshe vyombo uende.
Sawa.
Wewe unaona utanifili.